Mimi bado 7 months, but napitia nimechoka. Hadi anamwaga machozi. Ako heartbroken. Aki nakwambia it is not easy. Unajua watu wanafikirianga maybe ukiingia Gulf, maybe mwezi wa kwanza wa pili utazoea. Nakwambia Gulf unaendanga ukichoka. Unaendanga ukichoka mpaka ufike 1 year. Aki ukianza kufika 12 months, ukishamaliza 12 months, the 13th month ndio ni kama sasa umeanza kuzoea. Aki unaendanga, sikudanganyi, unaendanga hadi unajidharau saa zingine, unaendanga na kuambia mambo na mateso inakusukuma, unafanya kazi inajirudia, unafanya kazi inajirudia hadi unasikia ku give up. Trust me, it is not easy. Ukisema 7 months na bado unasikia umechoka, I feel you, I know what you are saying. It is not easy. Trust me. It is not easy. Nakwambia ujielewi. Kwanza ikifika mwezi wa 7, 8 hivi, watu wanaenda ku give up. Like una give up. It is not easy. Wale watu wenye wanataka kwenda Gulf ni kujitolea. Ni kujitolea my friend. Ni kusema tu niende ama nisiende, but ukiamua kujitolea, umejitolea. So I feel what my sister is saying. Anasema we miezi 7 lakini nasikia nimeisha. I understand you very well. So kama wewe ni mnyonge mnyonge, kama wewe ni last born, usianze safari kwenda Saudi Arabia ama Gulf countries kwa sababu tutakuwa tunaona machozi yako. Mi huwa napenda kucheka nikiona mtu akicheka akilia, anasema like mama nimeishiwa. Because it is not easy. Na by the time unasikia mtu anasema ameishiwa, that person amejaribu. So tuombeane mema na tutiane nguvu, but ikiwa umevaa kiatu ya Team Strong, it means wewe ni strong lady, you can go far. Okay? So usi give up, don't give up. Give up not. Mimi hata nikisikia mtu akisema amechoka, I know what they are saying. But remember, hujaenda tour pale, umeenda kuchapa kazi. Sawa? So, ni uchange attitude. Kuwa na positive attitude, uchape kazi. Na Mungu atakutangulia na atakuonekania. Amina.